Wengine wameiita bustani ya Mungu, wengine wamesema pengine hapa ndipo ilipokuwa bustani ya Eden. Hii ni hifadhi ya taifa Kitulo.
Mita 2600 kutoka usawa wa bahari, na hapa ni moja kwa moja kutoka eneo la pango la usalama ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Kitulo ambayo inapatikana ndani ya mikoa hii ya Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya.
Hifadhi ya Taifa Kitulo ilianzishwa kwa ajili ya umuhimu wa vyanzo vya maji, lakini pia mandhari mazuri ambayo unaweza ukayapata ukiwa katika eneo la Kitulo. Kwa mfano, kwa mandhari ambayo tulipo hapa, unaweza ukahisi uko katika bara lingine, lakini tuko Tanzania.
Kuelekea msimu huu wa sikukuu za Pasaka na Eid al-Fitri, mkuu wa hifadhi ya taifa Kitulo anapenda kuwakaribisha kutembelea hifadhi hii ambayo pamoja na utalii mwingine, hifadhi hii ni maarufu kwa aina nyingi za maua mazuri ya asili na maporomoko ya maji ambayo huipamba hifadhi hii kwa namna ya aina yake.
Watanzania waamke, huu ni muda wa kuamka, kwanza kuvipenda vivutio ambavyo vinapatikana katika nchi yetu. Ni sehemu ambayo ukifika kwa kweli unaweza ukaulizwa na mtu uko katika sehemu gani, lakini kumbe ni uko ndani ya nchi yako. Lakini sisi ambao tunapenda vacation, umeelewa? Ni sehemu ambayo tunatakiwa tuje tupate vacation, tuje na wapenzi wetu, tuje na familia, sijui umeelewa?
Karibu hifadhi ya taifa Kitulo kwa utalii wa ndani, uje ujionee muonekano mzuri wa uoto wa asili. Karibu hifadhi ya taifa Kitulo.
Na wahamasisha Watanzania wengine wafike, waje wajionee namna ambavyo maporomoko haya yanavutia, lakini pia yanakufanya unakuwa relax.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.